Jeshi la polisi mkoani Tanga limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 14 waliohusika kwenye tukio la wizi wa kuwaibia majeruhi katika ajali ya gari iliyopelekea vifo 20 wilayani Korogwe mkoani Tanga. Akizungumza na wanahabari leo, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Tanga Henry Mwibambe amesema kuwa katika tukio hilo kulikuwa na malalamiko kutoka kwa wahanga kuwa baadhi ya vitu vyao viliibiwa ikiwemo fedha na vyakula, na hivyo jeshi la polisi limefanya uchunguzi mkubwa kuhusiana na jambo hilo, ambapo hadi sasa jeshi hilo limefanikiwa kuwakamata watu 14 wakituhumiwa kufanya tukio hilo.
Lakini vile katika tukio hilo kulikuwa na malalamiko kutoka baadhi ya wahanga kwamba wakati wa ajali vibaka nao walichukua nafasi hii, waliiba vitu vyao mbalimbali ikiwemo chakula. Jeshi la polisi tumechukua kwa uzito mkubwa malalamiko haya. Tunafanya upelelezi wa kina na uchunguzi wa kina kujua nani waliohusika na matukio hayo. Kufikia leo asubuhi tumekamata watuhumiwa 14 wanaotuhumiwa kuhusika na vitendo kama hivyo. Kwa hiyo tutawahoji, tutajua ukweli uko wapi. Lakini kwenye ajali hiyo tutashirikiana sana na ndugu wa familia, kwa sababu hawa ndugu wa familia ndio watu wa kwanza kufika kwenye ajali. Kwenye ajali ile ilikuwa wana kosta mbili ambazo zinapeleka msiba kama mnavyofahamu huko Rombo Mkuu, zilikuwa zinafuatana. Walifika Korogwe majira ya saa 2:30 usiku, wakapata chakula, wakapitia Sheli. Kwa hiyo walikuwa wanapishana interval ya dakika 2. Kwa hiyo kosta ya pili ndio watu wa kwanza kushuhudia hiyo ajali. Ndio watu wa kwanza waliosaidia kuwaokoa hao majeruhi kabla jeshi la polisi na wananchi wengine. Kwa hiyo tutashirikiana nao tujue kama simu ngapi zimeibiwa na vitu vingine. So wao wana nafasi kubwa sana ya kutuambia sisi, kwa sababu wao ndio watu wa kwanza kufika kwenye eneo la ajali. Na baadhi ya marehemu, kwa mfano yule dereva anaitwa Mombuli ambaye alikuwa kwenye hiyo costa, yeye hakufia hapo hapo, alibana tu na miguu, alikuwa na nafasi ya kumuita rafiki yake, akatoa simu yake mfukoni akampa simu yake, na baadhi ya majeruhi wengine walikuwa na nafasi ya kuwapa simu baadhi ya watu. Kwa hiyo tuliona kwa sababu walikuwa kwenye msiba na tumewasiliana nao, nadhani leo namaliza matanga, tutashirikiana tujue hasa exactly vitu gani vilivyokuwa vimeibiwa. Itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu wenzetu kama tulivyosema wao ndio watu wa kwanza kwenye tukio. Kwenye ajali ile siti za kwanza mpaka siti ya 8 ndio walipata matatizo sana, lakini siti mbili za mwisho za nyuma pale walipona vizuri, hawakuumia sana. Kwa hiyo watatusaidia kujua hasa ni kama ni vitu gani vilivyokuwa vimeibiwa zaidi. Kwa hiyo tunaendelea na uchunguzi, ukweli utajulikana nini kilichoibiwa. Juu ya jeshi la polisi mkoa wa Tanga namna kudhibiti ajali. Mheshimiwa Waziri alisema tutumie kila mbinu kudhibiti ajali za malori zisitokee tena. Katika kutekeleza maagizo haya, mkoa wa Tanga tarehe 3 hiyo tulianza mbinu mbalimbali za kudhibiti ajali, hasa ukaguzi wa malori usiku. Kufikia leo tarehe 10 mwezi wa pili tumeshakagua malori 62 kati ya barabara ya Chalinze Buiko kuanzia eneo la Manga hadi pale Buiko kupita maeneo ya Handeni, Korogwe mpaka kule Buiko mpakani na wilaya Same. Katika ukaguzi wa malori tunaangalia vitu vifuatavyo: uzima wa gari, uhalali wa leseni ya dereva, tutapima ulevi, lakini ya nne tutapima mzigo ulio kwenye gari na uwezo wa gari, yani mzigo uliopo na uwezo wa gari. Na katika malori 62 na watu 62 tuliowapima, tumewakuta baadhi ya makosa mbalimbali ambayo tumechukua hatua dhidi yao. Na zoezi hili endelevu, na hatujaweka kituo maalum. Tukaamua leo, kwa mfano usiku wa kuamkia leo tulikagua Bombo. Siku zingine tutakagua Mkata, siku nyingine sehemu mbalimbali. Lengo ni kuhakikisha kwamba wananchi wanasafiri salama katika maeneo